Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye darasa letu, karibu kwenye madhabahu yetu, lakini pia karibu kwenye mafundisho yetu ya neno la Mungu. Nataka leo tuangalie kitabu hichi kutoka kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema hivi kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo. Mungu kukwambia shukuru kwa kila jambo, yeye hakubagua ni kitu gani ushukuru na kipi usishukuru. Upate matatizo, shukuru. Uwe na furaha kwenye maisha, shukuru. Unapopitia changamoto kwenye maisha, shukuru. Unapopitia hali ngumu ya kimaisha, shukuru. Unapokutana na maadui wengi, shukuru, kwa sababu ni kupitia kushukuru Mungu ananyosha mkono wake kurekebisha kila kilichoharibika kwenye maisha yako. Ni kupitia kushukuru Mungu anakupa haja ya moyo wako. Ni kupitia kushukuru Mungu anafungua milango ya baraka ili ufanikiwe, ustawi na wewe mtu mkuu hapa duniani. Inawezekana unahitaji kufanikiwa, unahitaji kustawi, unahitaji kupata chochote unachokihitaji, lakini umekuwa ni mtu ambaye unalalamika kila wakati, ni mtu ambaye huna imani, ni mtu ambaye kila wakati unamkufuru hadi Mungu unahisi kwa nini kakuacha. Lakini yeye Mungu ameshakupa tiketi ya mafanikio kwamba shukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo. Mapenzi ya Mungu kama tunavyojua kwamba yeye anakuwazia mema, anakuwazia utajiri, anakuwazia afya njema, anakuwazia mafanikio, anakuwazia kibali, anakuwazia baraka. Sasa unapomshukuru anayatimiza hayo kwa wakati wake, na hayo Mungu huajibu kwa kuchelewa wala kwa kuwahi, bali anajibu kwa wakati. Kwa hiyo lazima ifikie hatua kwenye maisha yako usiwe ni mtu wa kukata tamaa, usiwe ni mtu wa kuvunjika moyo, usiwe ni mtu wa kuchoka na kuanza kumkufuru Mungu kwamba kwa nini sitendewi. Unapokuwa na maswali, unafunga hata muujiza, unafunga baraka, unafunga neema ya Mungu ambayo angeweza kuionyesha kwenye maisha yako. Nataka nikupe mfano mzuri pale Yesu alipolalamikiwa akiwa jangwani, akiwa na wanafunzi, lakini pia na makutano, akiwa anahubiri neno la Mungu. Baada ya wale watu kuhisi njaa na walikuwa hawana uwezekano wa kwenda kwao kwa sababu ulikuwa umesha kuwa ni usiku sasa, au muda ulikuwa umesha kwenda. Sasa akawauliza kwa kuwajaribu wanafunzi wao kwamba hawa watu wanahitaji chakula, kwa hiyo watafutieni chakula. Sasa wale wakasemaje? Sasa ni mbali sana kule kuchukua, alafu pia hatuna pesa yoyote, tutafanyaje? Yesu akawaambia, mna nini? Kwa hiyo Mungu anapokuja kutenda muujiza anaangalia una nini, chochote kile, hata kama kidogo ni sawa, unapata tatizo, lakini una kahaueni gani? Hako hako ndo atakatumia kama njia ya kutenda muujiza. Sawa, unalia ni maskini, lakini una pesa kiasi gani? Una kitu gani mkononi mwako? Hicho hicho atakitumia kutenda muujiza. Alichofanya Bwana Yesu, akaamsha vile vipande vitano vya mikate na samaki wawili, akawaamsha juu, akamshukuru Mungu, akasema asante Mungu, kwani wewe ndiye utupae chakula na tunashukuru. Kwa kumbe ni kupitia kushukuru unapata chochote. Ndio maana baada ya kushukuru tu, samaki, mikate ikajaa. Ilivyojaa hadi wakapata ziada, wakakusanya vikapu 12 vya masaza, vya masalia. Kwa kumbe leo hupati chochote unachokihitaji kwa sababu umekuwa ni mtu wa kulalamika. Hupati chochote unachokihitaji kwenye maisha kwa sababu umekuwa ni mtu wa kukufuru. Hupati chochote kwa wakati kwa sababu ni mtu ambaye huna imani kwamba Mungu anaweza kutenda jambo la thamani kwenye maisha yako. Nataka nikupe uhakika kwamba unapozidi kutokuwa na imani na kutomwamini Mungu kwamba atatenda jambo na kushindwa kumshukuru hata kama hajakupatia, ina maana wewe mwenyewe unazidi kufunga milango na kumfanya sasa asikujibu. Ili upate majibu, Anza kushukuru. Ndio maana mimi kwenye maombi yangu nakuwa na kushauri zaidi, tengeneza mazingira ya kushukuru. Unapomshukuru Mungu unamkaribisha kwenye madhabahu yako, kwenye sebule yako. Ndio maana Mungu anakwambia kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Utamjuaje? Njia pekee ya kumjua Mungu ni kumshukuru kila wakati na kwa kila jambo. Ni kumtanguliza yeye, wala sio kutanguliza tatizo wala shetani. Ni kumjua yeye zaidi, sio kujua kitu kingine chochote. Ukijua kingine chochote zaidi ya Mungu, labda mchawi, labda mshirikina, labda adui, labda shetani, unajichelewesha na unachelewesha muujiza wako. Nataka nikwambie hivi kwamba leo maisha yako yote shukuru Mungu. Maisha yako yote mtangulize yeye, maisha yake yote muinue yeye, kwani yeye ndo Alfa na Omega, yeye ndo mwanzo na mwisho, yeye ndo kila kitu. Yeye ndo ameziumba mbingu na nchi, na kila kitu chochote ulichonacho, unachokiwazia kukipata, ulichopoteza, yeye ndo alikiumba. Kwa hiyo ana uwezo wa kukurudishia mara mia. Umepoteza pesa, umepoteza wateja, umepoteza kazi, umepoteza cheo, wasiwasi ni nini? Na wakati yule yule aliyeviumba hivyo vyote, ukimwamini yeye atakurudishia na zaidi. Ndio maana alikwambia hivi kwamba chochote kilicholiwa na nzige, kilichopotea, kilichoibiwa kitarudishwa mara 10 zaidi. Kwa hiyo wasiwasi wako ni nini? Nataka leo nikujengee ujasiri wa hali ya juu wa kutoogopa chochote. Wewe amini Mungu uliye naye, Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristu, Yesu mwana wa Mungu anaweza yote, lakini kwa wale waaminio. Ndio maana Mungu anakuambiaje kwamba ukiwa huna imani utakula mboga moja, labda utakula ugali na maharage, lakini ukiwa na imani utakula mboga zote. Ina maana kama ni mchicha, kabichi, kachumbali, spinach, chochote kile unachokihitaji, ukiwa na imani unakipata. Leo acha maswali, acha kujiuliza, acha kujiuliza nitaponaje. Wewe amini tu utapona. Acha kujiuliza nitafanikiwaje, amini tu utafanikiwa. Acha kujiuliza nitapataje biashara, amini utapata. Acha kuamini nitapataje mtoto, acha kujiuliza maswali nitapataje mtoto, amini mtoto anapatikana. Unachotakiwa ni kumshukuru Mungu kwamba umeshapokea, kwa sababu ni kupitia kinywa chako ukijitamkia na kuamini kile kitu umeshapokea na chote kimeshakuwa cha kwako. Ndio maana Mungu akakwambiaje kwamba imani ni kuwa na uhakika, lakini akasema hivi, ukiomba chochote kwa jina langu ambaye ni Yesu Kristu utapokea. Lakini akakwambiaje kwamba ombeni lolote na aminini umepokea, na kila ulichokiomba kitakuwa cha kwako. Kwa leo nataka nikusisitizie, lakini pia nikujengee ujasiri na imani kwamba ukiamini kwa Yesu yote yanawezekana. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana kuliko kawaida. Mungu Mwenyezi, Mungu wa mbinguni, Yehova azidi kuwalinda, azidi kuwajengea imani, azidi kuwatangulia, azidi kuwafanikisha, azidi kuwafungulia milango ya baraka, mafanikio, utajiri, kustawi, kuzidiwa na vitu vizuri, kazi, vyeo, watoto, mafanikio, kibali, na kila mahali utakapokanyaga Mungu awatajirishe na kuwafanikisha. Na leo ni siku yako ya kufanikiwa, sio siku nyingine. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea baraka, pokea neema, pokea ulinzi wa Mungu.